We transact with God through faith. So faith is our currency. We buy from God through faith. And that is why Biblia inasema, without faith you cannot please God. Hebrews chapter 11 verse 6. For without faith it is impossible to please God. So katika maisha, if you must please God, if God must come to your rescue, you must be a man or a woman of faith. And the faith, the word of God is the foundation of our faith. We do not draw our faith from the stories of men. Hatupati imani yetu kutoka kwa stories zile tunasikia huku kwa mitandao, kule kwa mitaa, kule kwa ploti. Tunapata imani yetu, chanzo cha imani yetu ni neno la Mungu. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu. So it is the exposure to the word of God that builds your faith. Imani yako hauwezi ukalijenga kwa jambo lingine, unalijenga kutokana na neno la Mungu. So ukiekewa roho ya kutoamini neno la Mungu, already the devil has clipped the wings of your destiny, the wings of your faith. Imani yako haiwezi kukua. Imani yako ina grow. Tuko na aina mbalimbali za imani. There is what the Bible calls no faith, and there is the little faith, and then there is the greater faith. Yesu anasema kama imani yako ni kidogo kama mbegu ya aratari, utawambia mlima huu ng'oka hapa ukapandwe kwenye ziwa. So that is the little faith. And then there is the greater faith. Yesu anasema imani kama hii sijaiona Israeli. So there is a greater faith. May you have great faith. Nasema uwe na imani kubwa. So number 2, tukaona jinsi mapepo ya territorial limitations yanafanya kazi ni kupitia roho ya uoga, roho ya kuogopa. Biblia inasema Mungu hajatupatia roho wa uoga, bali ametupatia roho wa sober mind na roho wa nguvu. Sasa wakati ambapo una uoga, roho ya uoga ina cripple imani yako. Unapata ya kwamba imani yako ina paralyze. Imani yako unapata haiwezi fanya kazi, because fear is the opposite of faith. Na mtu mmoja alipeana acronym of fear. Fear ni false evidence appearing real. False evidence appearing real. Kwa hivyo shetani anaweza kukuletea a false evidence, things that do not come from the word of God, things that are not of God. Akakuletea mashauri, akakuletea mawazo ambayo hayatokani na neno la Mungu. And so it is important as a child of God that you may be able to study your Bible, to be regularly coming for the services. And then number 3, having your quiet time of prayer in the presence of God. Because unajua kwenye kitabu cha Jude chapter 1, Jude iko na chapter only one chapter, verses 20. Inasema, building your most holy faith, praying in the Holy Spirit. Building your most holy faith, praying in the Holy Spirit. So wakati ambapo unaomba pia, your faith is being built up. And so roho ya uoga ina fend. Fear fends away when you are praying, when you are hearing the word of God, when you are studying the word of the Lord. Upokee roho ya kusikia neno la Mungu. Upokee roho ya kustudy Biblia. Sema amen. Unajua mimi nimejua kusoma Biblia imekuwa kibarua kikubwa sana kwa watu wengi. Na ndio unaona anga hata kwa kanisa. Unaambia watu tufungue mahali fulani, kitambo malize kusema amesahau. Lakini mwambie kesho tutakuwa tunapeana chakula bure. Atakumbuka mpaka saa 6 usiku anaamuka usiku anachukua simu, kwani ni saa ngapi? Anataka kufika kwa chakula. Lakini ikikuja kwa mambo ya neno la Mungu linakuwa ngumu. Facebook, Twitter, Ingine ni gani? WhatsApp, YouTube, macho inazunguka hivi. Kuna mtu mmoja niliongea naye akaniambia, Pastor, mimi nakwambia kusoma Biblia ni ngumu, lakini unaona kwa hii simu naweza shinda hapo mchana mzima. Hata haina mbando, anaangalia ile vitu inafunguka bure za Facebook mpaka mahali inafika mwisho, anaangalia TikTok. Unajua TikTok unaweza angalia vitu nyingi sana bila hata data, kwa sababu hiyo ina light videos. Sasa unaona ya kwamba such a person can dwell there. In fact, akaniambia, Pastor, mimi nilikuwa mtu very serious kwa mambo ya Mungu. Mzee wangu ni deacon kwa church fulani, na mimi ni mtu ambao nimekuwa katika frontline, katika uongozi. Lakini pastor, kusoma Biblia tangu hizi ma Facebook zikuje na ma WhatsApp imekuwa ngumu kabisa. So unaona mtu anaweza lipa hizi zinaitwa nini, ma connect na nini, alipe mbao, aangalie vitu tu, aangalie vitu tu, lakini mstari hata wimbo tu, Ana scroll hivi, anasikia wimbo inaimba hapo, kaa nami ni usiku sana. Kitambo yamalize sana ametupa hiyo, lakini wacha akute punda inapanda ingine, anaangalia mpaka inaisha. Ati ulionea wapi? Ni video ziko huko. Unapata kaumbwa kameshikana na kengine hapo, ataangalia mpaka arudie tena, wacha niangalie tena zinafanya nini, na ameona. Lakini mahubiri ya seconds hawezi maliza, wimbo wa Mungu hawezi maliza. Sasa hiyo inakuambia the kind of world that we are living nowadays. Na siku za leo naona tuko na hii simu, ndio nasikia inaitwa cell phone. Yaani cell phone ni kifungo cha simu, kwa sababu cell ni mahali ambapo watu hufungiwa kwa police cell. Sasa watu wengi nao wamefungiwa na simu. Mtu ako hapo kwa simu amefungiwa hapo. Unaona mtu anacheka peke yake. Na ako peke yake. Unaangalia anacheka na naona unafikiri wewe anakuchekesha, unacheka. Ai, unapata si wewe, alikuwa anachekesha. Mungu akusaidie. Pokea neema na appetite ya kusikia neno la Mungu. Sema amen. So, siku ya leo nataka tuangalie another satanic weapon ambayo inaitwa the spirit of discouragement. Wakati shetani anataka akulimit, anakuweka roho wa kuvunjika moyo. To discourage, it is to lack courage to continue. Ni kukosa neema, ni kukosa nguvu ya kuendelea katika maisha. Na watu wengi huwa hawafeli katika maisha kwa sababu hawana masomo, kwa sababu si werefu, ama hawajui kile wanafanya ama wanataka katika maisha. Ni kwa sababu shetani amewaattack na roho ya discouragement. So discouragement is a state of losing hope.
Discouragement is a state of losing hope, courage, motivation, or confidence due to challenges, delays, failures, or negative words. Kuna watu wanasikia maneno ya watu, watu wanakufunja moyo kwa maneno ambao wamesema. Hata mimi kama mtu wakati mwingine naweza nikasikia maneno ambayo imezungumzwa na mtu ambao niliheshimu sana, ama mtu ambao nilisaidia, nikasikia nimevunjika moyo. Mtu ambao ulivalisha nguo, mtu ulipatia chakula, anasema sasa fulani anafikiri alinisaidia. Yaani unapata kwamba mtu huyo anaongea vibaya. Huyo mtu ndio anapanga downfall yako, ndio anapanga jinsi atakumaliza, na ni ule mtu ambao amekula chakula yako, akavaa mavazi yako, akalala kwako, na then later on anafanyika kuwa adui mkubwa wa maisha yako. Ama hata wakati mwingine ukaona ulimsaidia na wakati fulani ukawa hauna nguvu ya kumsaidia, and then all of a sudden anageuka. Tuko na watu wa aina hiyo. Hata mimi nikiwa mchungaji, sometimes unasaidia mtu, unamuinua, alafu baadaye anafanyika kuwa kikwazo, anafanyika kuwa mtu ambao kichwa yake imejaa, akili yake tu imejaa self. They cannot listen to you. Yet huyu ni mtu ambaye ulimsaidia, ukapanguza yeye makamasi ya kiroho, ukapanguza yeye pupu ya kiroho, akakukonjolea, Ukampanguza, ukamsaidia akasimama. Sasa leo amekuwa mtu anaweza akasimama na akahubiri na Mungu akatembea, and then all of a sudden they see you as a useless. Unajua wakati mmoja kuna mhubiri mmoja anaitwa Archbishop Duncan Williams kutoka Ghana. Na siku moja akaulizwa na journalist ama waandishi wa habari, ni kitu gani ambacho huwa kinakufunja moyo kabisa ama kimewahi kufunja moyo kabisa? Akasema kuinua mtu katika huduma ambaye alikuwa bure, alafu akifika juu kidogo anaona wewe ni useless, hujui kuhubiri, hujui chochote, hata wewe akili yako anaona you are mental case. Yaani anaona wewe hata hujui kitu, eh. Sasa akifika juu hivi kidogo anasema huyu hata siku hizi hana upako, mimi niko na anointing ile ya kushake kila kitu. Sasa unaona kuna vitu ya aina hiyo. Na so every one of us anakuwa discouraged in one way or another, but we draw our strength from Jesus. Bwana asifiwe sana. Tunapata nguvu yetu kutoka kwa Yesu, nguvu ya kuzidi kuendelea na kuzidi kusaidia watu. Wakati fulani, wakati tulikuwa na free medical camp, kuna mzee nilipatia chakula, nikampatia unga mbili zile za kilo mbili mbili. Akatoka, tulikuwa siku hizo tuko hapa kwa supermarket, akangeuka hivi, akakuja hapa pande ya Kamae Road, akaiuza hiyo unga, pesa kidogo sana. Akakatiwa tumara kidogo kidogo hivyo, na akapewa sijui around 100, less than 100 shillings, unga ya pesa mingi hivyo. Unajua si mtu anaweza kukua discouraged ukasema sitasaidia mtu. Unajua umejinyima. Nikapatia wengine manguo, nikaleta manguo kabisa. Jamaa moja nilikuja nikampatia, na alikuwa ni mtu ambao hana kitu. Alienda akauza. Nilikutana nayo iko na mtu mwingine. Sasa nikauliza rafiki yake, na kwani? Akaniambia, ai, fulani aliuzia huyo. Sasa wewe unaona unasaidia mtu kwa sababu unaona hajiwezi, lakini bado atakufunja moyo. Pokea nguvu ya kutofunjika moyo. Nasema pokea nguvu ya kutofunjika moyo. Kulikuwa na sister mmoja ambao alikuwa one of our deacons. Akaniambia alileta dada yake kwa nyumba yake. Walikuwa wamejenga na kule Lakisama. Sasa Baada ya muda dada yake amejua mitaa ya Nairobi, ameogaoga. Alishangaa sana kupata mke, akapata dada yake ana ujauzito. Baadaye alipozaa akaangalia, akapata katoto kanafanana na mzee. Wadada, msilete wadada zenu. Katoto kakomia kwa biaro na kaangalia. Hata pahali ako na alama unaona, yani shetani ni mbaya sana. Sasa akavunjika moyo. Sasa anashindwa, wewe nimekupanguzia makamasi Nairobi, nimekuosha sasa umeng'ara. Alafu baadaye ndio unangeuka. Na mzee akakuwa very wild, yani akakuwa mtu mnyama, hataki kuona mke wake. Sasa amepata mwingine hapo. So wadada, mkileta dada zenu labda mnajua nguvu yao vizuri. So lakini hawa wa aina hiyo hawako hapa, hawa wanaume pia, hata wao hawa wangu wameokoka. Kama namna gani wanaume, si ndio? Eh? Umeokoka kweli? Sasa huyo mwanamke akapata dada yake amejizalia kwake. So spirit of discouragement, wakati ambapo shetani anataka kukudiscourage, anakugonga na kikitu. Yule dada akakuja, tukakaa kwa ofisi, tuko kule chini, akaniambia, pastor, mimi hata sina nguvu ya kuendelea, mimi nataka tu niache uongozi, mimi nataka tu nirudi nyumbani. Kwao ilikuwa Kisumu. Na akarudi. Akasema tu akitaka kuendelea wacha waendelee, wacha nirudi tu nyumbani. Yaani unaona huyo mtu roho imevunjika, na wewe ukijiweka kwa kiatu yake unaona ya kwamba it is not easy. Praise the Lord. Praise the Lord. Sema roho ya kuvunjika moyo ninakukataa. Sema ninakukataa katika jina la Yesu. So shetani anakupiga na hiyo roho, unaanza kusikia mawazo na masauti ambayo inakuambia wewe hautawahi fanikiwa. Ujue hiyo hiyo sauti inakuongelesha leo iliongea na baba yako, ikaongea na mama yako, imeongea na watu waliokutangulia. Lazima ujue ya kwamba that is a transgenerational voice. Ni sauti ya vizazi ambayo inakuongelesha. Unahitaji uinyamazishe, kwa maana ni pepo la maeneo ya kwenu. Unajua kila eneo ina mtawala. Ndio unaona Daniel chapter 10. Daniel amefunga na anaomba. Na katika siku ya kwanza alipoanza kuomba, maombi yake Mungu akajibu. Wakati amejibiwa maombi, pepo la kuzuia maombi yake likakaa katika anga. Ikakuwa hakuna manifestation, hakuna kitu kinaweza kakuja. So Biblia inasema baada ya siku 21 malaika anakuja, anamwambia Danieli, Mungu amekuonea rehema. Tangia siku ya kwanza ulipoanza kuomba, ulipongeuza uso wako ukutani uweze kumuita Mungu, maombi yako yalisikika na ukajibiwa. Lakini mkuu wa anga wa Wajemi akanizuia siku 21, na nimekuja, nimeshuka na majibu yako. Praise the Lord. So roho ya discouragement, na kuna watu ambao hiyo pepo inawapiga kwa kuchelewesha baraka zao. Kuna watu hiyo pepo inawapiga kwa kuwawekea roho ya kukata tamaa, discouragement, lack of motivation, lack of hope. Unasikia hauna, hauoni kesho, hausikii sauti inakuambia endelea, sauti inakuambia kata tamaa, hakuna kitu kitafanya kazi. Kutoka leo Bwana atakupatia nguvu ya kusonga mbele. Nasema Bwana atakupatia nguvu ya kusonga mbele. Mungu huwa anakupatia breakthrough moja, atakutoa kiwango kimoja cha breakthrough, Anakupeleka kiwango kingine cha breakthrough. Anaongea na Sauli kwenye kitabu cha Second Samuel, First Samuel chapter 10. Anamwambia Sauli, utakapotoka hapa utakutana na watu watakuambia punda wa baba yako wamepatikana, watakupatia mkate. Akaambiwa vile vitu watapewa. Baada ya kutoka pale utapata wengine watakupatia kibali, na watatu nao watakupatia hiki, then utaingia katika nyumba ya Bwana. So God wants us to move from one level of breakthrough to another. Pokea nguvu ya kuingia kwa breakthrough yako. Sema amen. So kuna kitu kinakuambia it will never work. Hii ndoa yako haitafaulu. Hii biashara yako utakufa uking'ang'ana. Sema sitakufa niking'ang'ana. Ongea tena, sema sitakufa niking'ang'ana. Nitapenya katika jina la Yesu. Sema Lord, anoint me with the spirit of breakthrough in the name of Jesus. So number two, you are not good enough. Wewe hautoshi mboga. Hauwezi ukafaulu. Hauwezi ukapenya. Hiyo ni masauti ambayo inaongea na wafanyibiashara, wafanyikazi, watu walio ndani ya ndoa, wanafunzi. Kitu kinakuambia hii mtihani utaanguka, pajichore kamtu. Utaanguka mpaka kamutu kajichore kwa mchanga. Yaani unaambiwa ya kwamba shetani anakuambia kwamba hii ndoa itakufrustrate. Hii ndoa haitafaulu. Watoto wako hawatafaulu. Mimi nataka nikuombee katika jina la Yesu. Yesu Kristo atakupatia neema ya kupenya. Sema amen. Sema nitapenya katika jina la Yesu. Sema wapende wasipende, nitapenya kwa jina la Yesu. So ingine nakuambia God has forgotten you. Wakati hiyo roho ya discouragement inafanya kazi, inakuambia kwamba Mungu ashakusahau. Na hiyo ni sauti inaongea na watu wengi sana. Ndio naona ya kwamba kuna watu walikuwa wanaenda kanisani, lakini siku ya leo hawezi kanyanga kanisa. Anasema kwa kina kanisa mimi ni hatuelewani. Na watu wengi, unaona wale watu wengi wanaongea vibaya kuhusu kanisa, walikuwa mstari wa mbele vibaya sana kanisani. Lakini hii roho inapowapiga, inawapiga, utaona, unajua inaanzanga na mhubiri atahubiri, hakuna kitu utafanya. It's a spirit of discouragement. Pole pole shetani ameanza kukuhubiria fungu la kumi haifanyi kazi, hii maombi mnaombewa ni bure, hakuna uponyaji kanisani, hakuna kutolewa mapepo, hata shetani hayuko. Kwanza shetani akijua unaamini hayuko, atafurahi zaidi. Because the devil is a schemer. Is a long-term planner. Yeye anapanganga mambo yake na anajinyamazia. Anakungojea ujidungishe mwimba. Anakungojea ndio akunyonge kabisa. Sema nakataa kunyongwa na shetani. Ongea tena kwa nguvu. Sema nakataa kunyongwa na shetani. Katika jina la Yesu. So discouragement can limit a person spiritually, mentally and physically. Roho hii ya kukata tamaa inaweza kukuzuia kiroho, kiakili na hata katika hali ya kawaida. Ukapata ya kwamba you are limited because number one, discouragement weakens your faith. Mahali ambapo roho ya kukata tamaa iko, imani yako inadhoofika, imani yako inakuwa haba. And remember, faith is the engine of destiny. When faith is weak, progress stops. Why? Hebrews 11 verse 6. For without faith, it is impossible to please God. I want you to mark The word impossible. Yaani bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Transaction yetu yote ni ya imani. If you must please God, you must walk by faith. Biblia inasema, for we do not walk by sight, but by faith. We walk by faith and not by sight. So wale watu ambao wameokoka, Biblia inasema, na mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Imani yake. Imani ni kama uchungu. Uchungu hatusikiani uchungu, yani hatubebeani uchungu. Hata awe ni mtoto wangu, awe ni mke wangu, hata kama nawapenda namna gani, kama anaumwa, yeye ndio anaumwa. I might sympathize with them. Ninaweza nikawahurumia, lakini siwezi nikafeel uchungu yao. Ndio naambianga watu, wale watu mtu anakuja na kueleza shida, unamwambia I understand, I understand. Wewe huwezi understand. How do you understand? Mimi nimefiwa, unaweza kuwa hujawahi fiwa, alafu unaniambia I understand what you are feeling. You cannot understand. Mwambie mwenzako huwezi understand wewe. Wewe hujawahi poteza mzazi na mimi nimepoteza mzazi, alafu unaniambia I understand. Wewe, how do you understand? Wewe una understand nini? Yeah. Unaweza ukahisi ule uzito ako nao katika moyo. Unaweza ukahurumia mtu, lakini huwezi understand. I'm feeling your pain. Really? Wewe una feel pain yangu kweli wewe? Mimi naumwa na masikio, naumwa na meno, nimejishika. Sema, huyu naelewa wewe. Wewe uliumwa na meno. Mwambie mwenzako huwezi understand. Mwangalie mwenzako vizuri, mwambie huwezi understand. So katika haya maisha lazima uelewe ya kwamba hauwezi ukabebewa imani, maana kila mtu, we live by our individual faith. Ndio Biblia inasema, for my what? My righteous people. Watu wale wanamwamini Mungu, you live by your own faith. That is why every one of us has a responsibility. Kila mmoja wetu ana jukumu ya kujenga imani yake. Mke ajenge yake, mume ajenge yake, mtoto ajenge yake. Kila mtu anaishi kwa imani yake. Mwangalie mwenzako mwambie kila mtu anaishi kwa imani yake. Sasa ni mimi umeniangalia, angalia mwenzako tu mwambie kila mtu anaishi kwa imani yake. Wewe jenga yako na mimi ni njenge yangu. Praise the Lord. Kila mtu ajenge yake. Kila mtu ajenge yake. Wewe umewahi sikia mtu anasema ninakubebea imani? Inakuanga ni uongo. Hiyo ni PR, hakuna ukweli. Huwezi bebea imani kama huna imani, huna. Sasa mimi nikipata mwanamke ako na mimba namwambia, oh, I'm feeling your pain. Namwambia, oh, pastor, ninaumwa mgongo, hii inauma. Alafu namwambia I'm feeling your pain. Hatubebeani. Mimi hata siwezi beba mimi. Mimi najua vile inabebanga. Afadhali hivyo wanaume wako pewa nguvu ya kubeba. Ingepomokea kwa barabara yote. Sisi ni watu wa sharp sharp, sisi ni wa haraka haraka hapa na pale. Sasa hatuwezi understand. Siwezi elewa cravings za mwanamke vile ana, lakini akiitisha soda nanunua. Akisema ni kuku, hata kama ni kakwota naleta. Lakini sasa sikusema ati ninatamani. Hizo kuna mhubiri mmoja alisema, aliniambia alioa mke wake, alafu mke wake akakuwa wazimu. Sasa wakati alioa mke wake na mke akakuwa wazimu, mke akabeba mimba. Sasa kila wakati mke akibeba mimba, jamaa ndio alikuanga anatapikanga kwa niaba ya mke wake. Kutapika ile alikuwa sasa hivyo unatapika. Sasa hivyo unatapika kwa niaba ya mke wako. Hiyo ni hatari. Sasa huyo alikuwa hivyo.
Alikuwa anatapika tapika tapika, lakini akijifungua ile kutapika inaisha, anaendelea. Akipata tena jamaa anatapika vibaya sana. So Mungu ni mwema. So discouragement ina weaken imani yako. When discouragement enters the heart, faith begins to die. Ukivunjika moyo, imani yako inaanza kufifia, inaanza kufa. So number 2, discouragement inakufanya usichukue hatua yoyote. Discouragement. Numbers 13 verse 31, we are not able to go up against the people, for they are stronger than we. Because of discouragement, a journey of 40 days became 40 years. Kila mwaka ikawa, kila siku ikawa mwaka. Kwa maana ya discouragement, Biblia inasema ya kwamba waliona wale watu wakasema kwamba we are not able to go against them. Na kwa sababu ya hiyo roho ya discouragement ikawazuia, hawangeweza kufanya lolote. And then number 3, discouragement inafungua mlango wa roho ya uoga. So uoga itakwambia don't start the business, don't apply for the opportunity, don't pursue the calling. You see, 2 Timothy chapter 2, chapter 1, verse 7. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Mungu ametupatia roho ya nguvu, tena roho ya akili timamu, lakini si roho ya uoga. Wakati wote ambapo utaona unajihisi unaogopa, unaogopa kila siku, kuogopa, uoga wa kukufa, uoga wa kungojeka, uoga wa kushikwa na mikora, uelewe ya kwamba that is an attack on your faith. Mtu ambao ana uoga ni mtu ako na imani. Ninakuombea Mungu akupatie nguvu ya imani, akupatie neema ya kuamini kile Mungu anasema. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. So ukiangalia tunaona mtu wa kwanza ambao naweza nikatumia kama mfano ya mtu mjasiri aliyekuwa muombezi na mtu ambaye alikuwa shujaa wa mambo ya huduma, anaitwa Elia. Kwenye kitabu cha First Kings chapter 19 verses 4, Elijah alipambana na manabii wa Baali akawashinda, akawaua manabii wa Baali 850. Mtu mmoja akasimama kwa niaba ya Mungu ama kwa ajili ya Mungu. Na lakini unaona ya kwamba wakati roho ya kukosa matumaini ilipomuattack, First Kings chapter 19 verses 4 inasema, it is enough Lord, it is enough now Lord, take my life. Jamaa alikimbia, maana alitishwa na mwanamke mmoja ambao aliitwa Jezebel, ambao alikuwa ni mchawi. Na ndio naambianga watu ya kwamba ukitaka kujua umeanza kurogwa na urogi imeanza kufanya kazi katika maisha yako, angalia uoga, kiwango yako ya kuogopa ogopa. Oh, nasikia ni kama nitakufa, nasikia ni kama unaanza kujiandaa. Hiyo ujue urogi imeanza kufanya kazi. Siku moja kuna mzee rafiki yangu alikuwa ako na huduma. Na huyu mzee ikawa hata kanisani kukusanyika watu 10, watu 20 ni ngumu ibada zote. Sasa kuna mtu mmoja akawa anamwambia, wewe sasa umekuja hii Nairobi, utarudi shida na shida. Unaona watu wote ambao wamekuwa hapa, tukanisa tudogo, mashida ni mingi. Sasa Kuna jamaa moja pia alikuwa anamdiscourage. Saa 7 ikifika, jamaa alikuanga anaandika magazeti. Ni rafiki yangu, ni mtu nawajua wote. So saa 7 ikifika, anapigia yule mhubiri simu, anamuuliza, sasa wewe na kanisa hakuna na imeisha. Hiyo lunch hour unangojea nini? Kuja hapa nikupatie sadaka, niko na 1,000. We, miaka ya 2004, 1,000 ukiwa nayo kwa mfuko. Ilikuwa pesa. 2004. Hai, ilikuwa pesa. Ukiwa na 1,000 hivi. Ai, ai, ai. Sasa yule mhubiri anaangalia, ako hapo na mtu wa kupiga keyboard na msichana mmoja alikuwa secretary, muimbaji, wako hapo. Na jioni watahitaji kafe akakurudi nyumbani, maana ni town. Sana anaacha lunch hour, anaenda kuchukua hiyo 1,000. Ule mtu anamwambia, Nairobi imekushinda, nenda wewe rudi tu nyumbani. Sasa huyu mhubiri hiyo kitu ikaanza kumkula, ikamkula, ikamkula. Ikafika wakati siku moja yeye ako na wasichana wawili, ameenda kulala, ametoa nguo, amejifunika blanketi, akajiuliza, na nikikufa leo watoto wangu watanipata nikiwa namna gani? Akaamuka akavaa nguo, ndio watoto wake wakikuja kumtoa akiwa amekufa wasione baba yao vile amebeba. Sasa unaona hiyo vitu kama hizo. Sasa what am I saying? Roho ya discourage inaanzanga pole pole in a very clever way, yani kwa njia ya ujanja. Itakuimbia matumaini, inakuimbia imani yako, mwisho yako utaanza kusema I want to die. Elia alifika hapo. Huyo alikuwa amefika hapo. Huyo sasa ni practical example. Elia alifika hapo. Akasema yatosha, Bwana chukua uhai wangu. Na akaenda kulala chini ya mti wa mretemu akitaka akufe. Malaika wa Mungu akaja akamwambia, amka, kula keki, safari ni ndefu. Akakula chakula moja, keki moja, ikampatia nguvu ya siku zingine 40. Praise the Lord. Praise the Lord. Si upokee nguvu mpya siku ya leo. Sema amen. So roho ya discouragement ina weaken faith yako. Inakuambia utoshi, wewe umeisha. Lakini leo yule ambao walimwambia rudi nyumbani, umeisha, leo ni Mungu. Mungu amemuinua. Nasema Mungu amemuinua. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikataa ile sauti na akajua huyu ni shetani. Akaamuka, akaomba, akapambana ile roho. Kwa maana ni pepo ilikuwa inamuita ya ushaguko, territorial powers, territorial demons. Ninakuombea roho ya kuvunjika moyo ishindwe. Utarudi nyumbani bila kitu. Nasema utarudi nyumbani bila vitu. Bwana atakubariki. Hata kama uko chini leo, Bwana atakuinua. Sema amen. Sema Bwana ataniinua kwa jina la Yesu. Biblia inasema usifurahi juu yangu ewe adui yangu, maana niangukapo nitasimama, na niketipo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Mika mlango wa 7 na mstari wa 8. So shetani anaweza kukuambia kwamba wewe umeisha, nguvu zako hautapata tena, pesa yako hautapata tena, labda ulikuwa juu, leo umeshuka chini. Nataka nikwambie kwamba kuna kuinuka tena katika jina la Yesu. Yes, ulikuwa na pesa, sasa umeishiwa. Sasa wewe usione ya kwamba umeisha. God can still lift you again. Sema, the Lord will lift me again. In the name of Jesus. So God restored him by strengthening him, encouraging him, and reminding him of his purpose. Mungu alimtia nguvu. Mungu alimrejesha kwa kumtia nguvu. Kumfanya nini? Kumuencourage. Akamtia nguvu, akamuencourage na akamkumbusha Mungu ana kusudi na maisha yake. Ninakuombea Mungu akusaidie. Sema Bwana nisaidie.
katika jina la Yesu. Sema, God strengthen me in the name of Jesus. Sema, oh Lord, strengthen me in the name of Jesus. So God commands us to be strong. Mungu anatuamuru tuwe hodari. Isaiah 41 verses 10. Mungu anamwambia, do not fear, neither do not be dismayed. For I am your God, I'll be with you. Usiogope wala kufadhaika, maana mimi ni Mungu wako, nitakuwa pamoja na wewe. So God's presence is a cure for discouragement. Wakati ambapo unasikia umevunjika moyo, run to the rock that is higher than you. Kimbilia Mungu. Kimbilia Mungu. Wengi wanakimbilia vitu mbalimbali, wengine wanakimbilia marafiki ambao wameishiwa na nguvu, marafiki ambao hawana power, marafiki ambao hawana uwezo ya kukusaidia. But when you run to the Lord, He will always uphold you. He will always lift you because He is a lifter of men. Sema amen. Sema amen. Again, God encourages us to persevere. Mungu anatuhimiza na anatutia nguvu ili tuweze kuvumilia, roho ya uvumilivu. Galatians chapter 6 verses 9. Let us not grow weary in doing good, for in due season we shall reap if we do not give up. So don't give up. Hebu ambia mwenzako, don't give up. Are you talking? I am saying talk to your neighbor, tell them, do not give up. Yaani usikate tamaa. Biblia inasema kwamba for in due season we shall reap if we do not give up. So your breakthrough is connected to your giving. You are not giving up. Your breakthrough is connected to not giving up. Kama utaenda kuwa mtu utakaye penya, ni kukataa kufanya nini? Kukata tamaa. Sema amen. Sema amen. Sema nakataa kukata tamaa. Inua mikono yako, sema nakataa kukata tamaa. Sema sitakata tamaa, maana najua Mungu atanisaidia. So unawezaje ukashinda hii nguvu ama hiyo pepo ya kuvunjika moyo? Number one, stay connected to God in prayer. Stay connected to God in prayer. Prayer renews spiritual strength. Maombi yanakupatia nguvu mpya. Biblia inasema those who wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. Sema amen. Sema I refuse to be weary. Ile unaongea we already you are weary. Sema I refuse to grow weary. I refuse to give up in the name of Jesus. So stay connected to God in prayer. Maombi. Wakati ambapo unajipeana katika maombi, God renews your faith. Jude 1 verses 20. But ye beloved, building up yourselves on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Praying in the Holy Ghost. So unaona ya kwamba number 24, that is verses 20 and then 24, inasema, now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. Unaona, as now you are praying, as you are building your faith in prayer, God upholds you. Mungu anakuinua, Mungu anakuzuia. Sio Kiswahili inasema nini? Verses 20 and then 24.
Jude verse 20. Chapter 1 verse 20. Jilindeni bali ninyi wapenzi, mjijenge juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Kwa kuomba katika Roho Mtakatifu. 24.
Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae
Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae
na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
na kuwasimamisha nyinyi. So unaona ya kwamba as you are praying, prayer gives you or renews your spiritual strength, hence your physical strength. Ukisimama kiroho, hata kimwili utasimama. Ukianguka kiroho, hata kawaida utaanguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba kule kuinuka kwako kiroho, kule kupokea nguvu kwako kiroho, nasema ya kwamba ukipokea nguvu ya kiroho, hata kimwili utapata ya kwamba you are strong, you are strong, and you go from strength to strength and strength to strength. Sema amen. So number two, how to overcome the demon of discouragement. Number two, speak the word of God. Nena neno la Mungu katika maisha yako. The word of God is creative. Neno la Mungu linaumba, maana Mungu aliumba kwa neno lake. Niliwaambia wakati mmoja nilikuwa na uvimbe mahali ambapo sisemangi, hata sasa siwezi kusema wala hata kujaribu kupeleka mikono area ile ilikuwa na shida. Na wakati mmoja ikawa imenisumbua kwa muda mrefu. Wakati mmoja nikaenda, nilikuwa naishi kwa nyumba ya ghorofa, kuko ghorofa ya 6, na ni zile nyumba za kusafiri ukaoge. Unaweka maji kwa karai, unawekelea towel kwa shoulders, alafu unambeba ukiwa umevaa kinyasa, uende ukaoge mwisho ile. Zile plot zinakuanga choo pande hii na bafu pande hii. So nikaenda nikafika kwa bafu, nikatoa nguo nioge, nikawekelea kinyasa yangu kwa hiyo hiyo inaitwa nini? Hiyo msumari hapo, nikawekelea hapo na nikaanika kila kitu. Kabla sijaoga nikakumbuka huwa niko na uvimbe ambao inanisumbuanga kila wakati nikinguza hapo mahali ambapo kuna hiyo uvimbe, unapata nasumbuka tu. Sasa nikaamua hiyo siku nikashika hiyo uvimbe na nikaamini neno la Mungu. Biblia inasema cast your burdens unto the Lord for he cares for you. So nikashika hiyo sehemu na nikaiambia, wewe uvimbe, nani alikukaribisha katika mwili wangu? Wewe ni mgeni katika mwili wangu, na katika jina la Yesu Kristo, baada ya wiki moja nisikupate hapa. Na nikasahau. I casted my burdens unto the Lord. Nikaoga, nikamaliza na nikaenda. Baada ya wiki moja ndio nilikumbuka nikiwa kwa bafu. Nilisahau, literally nilisahau saa hiyo. Nikiwa kwa bafu Nikakumbuka baada ya wiki moja nikanguza uvimbe iliendanga ikienda until today, na haitarudi mpaka Yesu arudi. Sema amen. Sema amen. So unajua, when you speak the word of God or you act upon the word of God, the word of God is creative. Neno la Mungu linaumba. Mapepo yanasikia neno la Mungu, magonjwa yanasikia neno la Mungu, umasikini unasikia neno la Mungu. Hiyo shida uko nayo inasikia na inajua the power of the word of God. Praise the Lord. Biblia inasema Yusufu alikuwa gerezani hadi wakati Mungu alipotuma neno katika gereza, akafunguliwa, akatoka na akawa mtawala. The word of God is powerful. Sema amen. Nataka kuangalia mstari mmoja kwenye kitabu cha Hebrews chapter 4 verses 12. Inasema the word of God is living, powerful, sharper than any two-edged sword, piercing into division of soul and spirit, bones and marrows. It is a discerner of the thoughts and the intents of men. The word of God is living. Hiyo neno living, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu na ni kali kuliko upanga uwao ukatao kuwili. Neno la Mungu, the word of God is powerful. It is living. It is alive. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Neno la Mungu li hai. Hebu mwambie mwenzako, neno la Mungu liko hai, tena lina nguvu. So the word of God is living and powerful. It is living and powerful. Iko hai tena liko na nguvu. Sema amen. Linaleta uhai. Linaleta uhai. Angalia na uzungumze uhai kwa nyumba yako. Angalia uzungumze uhai kwa biashara yako. Uangalia uiambie, my business, you are not dying. Receive life in the name of Jesus Christ. Sema amen. When you feel discouraged, speak life to your case. Sema amen. Usikuwe ule mtu ambaye unasema, oi, mimi nimeisha, mimi nimekufa. Nikwambie, wakati mmoja nilienda kupeleka mke wangu kujifungua Kenyatta. So nilipofika pale kwa reception ya maternity ya Kenyatta, nikapata mama moja amechukua nguo ameinua kabisa hivi, alafu anasema nimekufa, nimezikwa, nimekufa, nimezikwa. Sasa unajua yeye hawezi ona aibu. Unajua huko hakuwezi kuwa na aibu. Sema amen. Utakuwa na aibu, uchungu imemlemea. Lakini baada ya muda kidogo akaenda akajifungua. Sasa daktari akamuuliza, umekufa na umezikwa? Akasema hapana, niko sawa. Niko sawa. You speak life. So you don't say I'm finished. Huwezi ukasema umeisha. Usikubali kuongea kushindwa. Ongea kufaulu, ongea uponyaji, hata kama ni kubaya, ongea uzuri, ongea mema, ongea neno la Mungu, tangazia maisha yako, and I tell you, you are not going to go down in the name of Jesus. Sema sitaenda chini, nitaenda juu. Sema sitaenda chini, nitaenda juu. Sema wengine wanaweza kuanguka, minus me, minus me. Sema biashara zingine zinaweza anguka, zinaweza zama, lakini yangu haitazama katika jina la Yesu. Ndoa zingine zinaweza zikazama, lakini yangu haitazama kwa jina la Yesu. Hata watoto wako hawatashindwa. Sema watoto wangu hawatashindwa, mimi sitashindwa, mimi ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu. Number 3, Surround yourself with encouraging people. Jizunguke na watu wenye wako na nguvu, eh? Watu ambao wako encouraging. Si yule mtu anakuambia oi oi oi, wewe kwisha, wewe basi, wewe umekufa, wewe ume. Mwingine unajua wengine wanakupatianga mifano ingine, anakuambia kai, hiyo imefanyika kwako. Hey, fulani ilifanyika na haku survive, alikufa. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Mtu anaanza kukupatia dalili za mwingine, wewe sio huyo, wewe ni tofauti. Sema amen. Yeah. Wengine wanaweza kosa kusurvive. You will survive because God will hold you up. Sema amen. So environment affects your faith. Unajua hii masikio ni mlango. Hii, your ears are gates. Ni spiritual gate. Maneno ile unasikia ni very important. Kama haitaumba imani, italeta hopelessness, italeta fear. So kataa kusikiza. Na watu wanasikizanga sana ile mambo haiwajengi, lakini ile inawajenga hawasikizi sana. Mungu atusaidie. Praise the Lord. So then the last one. Remember God's past faithfulness. Kumbuka uaminifu wa Bwana katika siku zilizopita. Kama alikuponya, hata leo atakuponya. Kama alikupatia chakula, hata leo atakupatia chakula. Kama alikusaidia ukalipa school fee. Hebu inua mikono yako, sema in the name of Jesus. Every spirit of discouragement attacking my life, lose your power. Lose your power. Inua mikono, sema every spirit of discouragement attacking my life, lose your power. Lose your power. Lose your power. Lose your power. I refuse to be discouraged in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema every spirit telling me to quit, fail in the name of Jesus. In the name of Jesus. I reject you in the name of Jesus. Every spirit telling me to give up, I reject you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, Lord, restore my faith and strengthen my heart to pursue my destiny. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every discouragement causing delay in my destiny be destroyed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu fungua kinywa chako na uombe. Fungua kinywa chako na uombe. Talk to God, talk to God. Wewe mwambie Bwana, nakataa discouragement. Roho ya kuvunjika moyo haitafaulu, haitafaulu. Ongea na Bwana. Ongea na Yesu, ongea na Yesu. Ongea na Bwana Yesu. Ongea na Bwana Yesu. Ongea na Bwana Yesu. Ongea na Bwana Yesu. Ongea na Yesu. Ongea naye. Mwambie Bwana, roho ya kuvunjika moyo haitafaulu. Wanaonitumia hiyo mshale, mshale yao haitanipata katika jina la Yesu. Ongea na Bwana. Ongea na Yesu. Ongea na Yesu. Prayer, prayer, kataa. Na mahali unaona unakata tamaa, hapo ongea, sisitiza, ongea, omba, omba, omba. Pray against that spirit. Pray against that spirit. Prayer, prayer, prayer. Prayer. I say prayer. Omba. Mahali unaona kuna kuvunjika moyo, pale unaona unakata tamaa, omba. Kataa hiyo nguvu. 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 Prayer. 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 Kataa hiyo nguvu. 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 Break that power. Break that power. Break that power. Isambaratishe katika jina la Yesu. We kama unaona unakata tamaa kwa biashara, break that power. Break that power.
In the name of the Lord. Mwambie shetani, biashara yangu itaendelea katika jina la Yesu. My business will continue in the name of Jesus. My business shall continue in the name of Jesus. Rikapolakatayanoza, rikabalagadagara. My Father, my God, I'm praying even for my viewer, wherever they are, my Lord and my God, that you're going to touch them, that Lord God, you're going to make a way where there seems to be no way, in the name of the Lord. To the sick, oh God, heal them, my Father, my God, in the mighty name of the Lord. I praise you, Lord. I honor you, Jesus. I honor you, Master, in the name of the Lord. Makandolobo shaya manahanda, rikandelelelosa, rikatalalababa, rikandelelelosa, rietelababazanda, masotolobaba, rikantolobobogo, rikita alabazanda, reta ninonotaya, zandorokosadadada, rakondalalala, rikatalalala, rikatalalala, ramba sotorororo, rikatalalala, raposhadadada, rakandalalala, rikatalalala, mashakadabalaba, rakadorobobo, riatalalalaza, mashetereboza, mashukararara. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. My Father, my God, I am praising you because I know that, my God, you have a plan for your people. In the name of Jesus. My Father, my God, I am praying. Rikato ibikataida. My Father, my God, I am praying for my viewer, wherever they are getting this message. Lord God, touch them, oh God, in the mighty name of the Lord. Rikata ibokado, rikatalalala. In the name of the Lord, I pray for this one. I pray, my Father, my God, Rikako ilibikatola. In the name of the Lord, I pray for you. May this new week be filled with God's favor, peace, and divine opportunities for you and your family. In the name of the Lord. No matter what comes your way, remember that the God who began a good work in you is faithful to complete it. In the name of the Lord, your week shall be victorious. Your week shall be victorious. Your week shall be full of new opportunities. In the mighty name of the Lord. Kalapo salabada, rakotolo kasida baba. In the name of the Lord, may God bless you and fight for you this week. May this week bring good news in every aspect of your life. In the mighty name of the Lord, every power raising against your life, every evil altar that is speaking against you and your family and your loved ones, I break it in the name of the Lord. In the name of the Lord, every altar of bad news, I command it to crush in the name of the Lord. Ikadete pakatai, ikatakalabagada. I command it to catch fire right now and to scatter in seven ways. In the mighty name of the Lord, be favored. See the hand of God in every aspect and every area of your life. In the name of the Lord, every hakotina matai, every evil hand, rika opola tenai, rika kateto rinabola, every evil hand holding whatever belongs to you, I command it. Kalipo tadipa atozia naga, keketare katile pegadai, rika kakapando lokosia banaha. I command it to wither right now in the name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Karapo salabaga, receive good news, receive your breakthrough, receive favor from God in the name of the Lord. Kalapo sataina mahaya, ikendele boshalababa, rikapoko takayanosa, in the name of Jesus Christ and the Son of the living God. Have a victorious week in Jesus' mighty name.